Katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kuangalia jinsi gani wanakuja kumkabili Ruvu Shooting, kikosi cha Simba hicho, basi lao la bei ghali kabisa. Wanaingia hapa kuja kuangalia jinsi gani wanakwenda kumnyanyasa kwa mara nyingine Masau Bwire. Bwana, Simba na Ruvu Shooting sio mechi ndogo kwa sababu kimsingi hawa huwa kuna maneno mengi sana, tambo nyingi ambazo zinakuwa nje ya uwanja. Simba Sports Club kwenye chuma hili, kwenye hili gari kubwa kabisa la Simba Sports Club, nani anakwenda kushuka siku ya leo? Mohamed Hussein huyo Zimbwe captain anashuka, lakini pia Pablo Franco Martin anashuka, bila shaka pia Solomoni Matola kocha msaidizi wa kikosi cha Simba na yeye akiwa anashuka hivi sasa, lakini pia meneja, kocha wa magolikipa huyo akiwa anashuka, dereva pia akashuka kuangalia mazingira yanakaaje hivi, kwenye buti mizigo itoke watu waje kumchakaza Ruvu Shooting siku ya leo. Bana, kama unavyoona Simba tayari wameshafika, na wachezaji hivi sasa wakiwa wanaendelea kushuka, akiwa anashuka pia pale golikipa nambari 3, lakini pia tutakwenda kuangalia pia nani anashuka na mabegi mengi mengi vile, anashuka na mabegi mengi kuangalia jinsi gani tunaweka mambo sawa siku ya leo. Lakini pia Shomari Kapombe, mfungaji wa goli la pili mechi iliyopita, anashuka pia, golikipa namba 3, lakini pia kocha wa magolikipa na pia akiwa Bernard Morrison na muonekano mpya huo wa brichi. Bwana, baada ya msamaha Morrison amenona kweli kweli. Yusuf Muhiru pia na yeye anashuka, lakini pia Gibson Mwinuke akiwa tayari naye ameshapita. Bwana Morrison leo hatari sana. Serge Pasco wa Ivory Coast akiwa ametoka kuadhibu Ivory Coast wenzake. Israel Patrick Mwenda pia, Mzamiru Yassin akiwa amekula na kofia kutoka kwa Vunja Bei. Gadiel Michael Mbaga akiwa ameshuka na yeye pia, lakini pia Kanuti Inonga Varane wanamuita hivyo, na akiwa ameshuka hapo.